Ya Mindu. Tumepokea fedha sisi hapa zaidi ya bilioni 1 kwenye mradi huu wa shule mpya ya msingi Mgaza ambako tumepewa milioni 475 na laki 3. Kama unavyoona hapa kuna ujenzi wa vyumba 14 vya madarasa kwa maana darasa la kwanza mpaka la saba. Kadhalika kuna vyumba viwili vya madarasa mfano ya awali pamoja na jengo la utawala na vyoo matundu 16 kwa maana 8 ya wasichana na 8 ya wavulana. Lakini kando na hilo pia tumepokea fedha sisi za ujenzi wa sekondari mpya Mindu Bwawani ambayo imeshakwisha kamilika na tayari kidato cha kwanza tuko nao pale. Lakini pia tumepokea fedha pia milioni 95 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mbili za walimu kutoka kwenye mfuko wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya wakazi wa Mindu. Kwa hivyo nitumie nafasi kumshukuru Rais, lakini kuwapa nafasi wakazi wa Mindu kuona makubwa ambayo yanafanywa na mkuu wa nchi, lakini vile.
Yaani tulikuwa tuna shida kwenye mtaa wetu, kulikuwa hakuna shule, watoto wanatembea kilomita zaidi ya 10 kwenda kutafuta shule nje ya mtaa huu kwenye kata zingine, na ilikuwa nafikia hatua mpaka tulikuwa tunapata watoto ajali kwa ajili ya kutafuta elimu. Lakini tunamshukuru sana mama yetu Samia kwa kutuletea shule hii, mradi huu na pesa nyingi milioni 473. Kwa kweli tuna kila kitu, tuna madarasa ya kutosha, shule ya kisasa.
Watoto walikuwa wanapata shida sana kwenda umbali mrefu, yaani kulikuwa na changamoto ya shule iko mbali sana. Yaani mtoto unaweza akatoka asubuhi sana, yani mtoto unaweza ukamdamsha asubuhi, yani mtoto kachoka na usingizi aende shule. Yaani kwa kweli namshukuru sana mama yetu.
Hakuna jipya zaidi ya kumshukuru kiongozi wetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule yetu ya Mgaza hapa karibu. Vile tulikuwa tunapata shida kuhusu watoto wetu kutoka hapa kwenda mbali, wanatumia takribani kama maili 7 kufika shule. Pia walikuwa wanateseka na makorongo kipindi cha mvua yanapojaa maji, wanashindwa kwenda shule, wanapumzika nyumbani. Yalikuwa yanatokea maafa mbalimbali ya watoto kwa ajili ya kipindi cha mvua. Pia kwa wale wanaosoma mjini pia na sisi tunashukuru, maana itakapokuja kuisha rasmi, naamini wale wote waliokuwa mbali.